Kwenye ufukwe wa ziwa Tanganyika, mizigo imepakiwa tele ndani ya meli yenye historia ya kipekee. Ziwa lenye muonekano wa aina yake imeshuhudia karne nzima tangu iundwe.
Meli hii ingekuwa ni binadamu, angekuwa ni mwanamke, ingekuwa ni bibi wa mabibi, na huyo bibi wa mabibi angekuwa amezaa watoto wengi sana, na hao watoto wangekuwa wanamtegemea, bado wanamtegemea yeye kwa ajili ya maisha yao.
Ilikuwa meli ya kivita iliyoogopewa, iliyopewa jina la gavana wa Kijerumani katika koloni la Ujerumani. Kubuniwa na kuundwa kwenye eneo la kutengeneza meli nchini Ujerumani, meli ya The Goetzen ilifungwa kwenye makasha 5,000 na kupelekwa Afrika mwaka 1913. Safari hiyo ya maili 9,000 ilivuka bahari ya Mediterranean na kupita mfereji wa Suez. Mjini Dar es Salaam, mzigo huo ulifikishwa nchi kavu kwa treni hadi mwisho wa reli. Vipande kwa vipande vilishushwa na kubebeshwa kwenye migongo ya wapagazi wa eneo hili na kuburuzwa mpaka ziwa Tanganyika. Ilikuwa ni kazi ya mateso makubwa. Kulikuwa na muda mfupi wa kupumzika na hakuna aliyelipwa.
Nimeajiri Wahindi 20 na Waafrika 150. Kazi ikianza, nitahitaji Waafrika wengine 100.
Ilipofika mwaka 1914, dunia ilikuwa vitani. Mwaka mmoja baadaye, meli ya The Goetzen ilikuwa tayari kwa mapambano.
Baba yangu alikuwa askari wa vita kuu ya Wajerumani. Ilizungumziwa sana na ilikuwa inapendeza, ilikuwa na umbo zuri sana.
Kilikuwa chombo kikubwa kinachoelea chenye mitutu minne yenye uwezo wa kushambulia adui umbali wa maili 7. Meli ya Goetzen ilizitisha na kuzionea boti ndogo zilizothubutu kupambana nayo. Iliipa Ujerumani umiliki kamili wa ziwa Tanganyika. Kudhibiti Afrika Mashariki, majeshi ya upinzani ilibidi lazima tu waizamishe. Lakini Goetzen si meli iliyoweza kuvunjwa.
Mara ya kwanza walipoiona, na kwa sababu hawakuwa na taarifa za upelelezi mapema sana, walipata na hofu sana. Lakini baadaye kilichowasaidia ni ule udhaifu wa majeshi ya Ujerumani wakati huo yameshashindwa. Lakini kama ni kupata ile hisia ya mwanzo, walikuwa na hofu sana na meli hii.
Ardhini, Wajerumani walikuwa wakihangaika kulinda koloni lao. Wakihitaji nguvu zaidi, walishusha mitutu ya bunduki na askari kwenye boti hiyo na kuizamisha. Miaka 8 baadaye, The Goetzen ilifanikiwa kuibuliwa juu ya ziwa hilo. Ndipo ilipoanza kuitwa MV Liemba na kufanya kazi zake kama kivuko.
Meli hii naipenda sana. Na kwanza, alafu najihisi niko na uhusiano wa kihistoria sababu naendesha meli kongwe sana duniani.
Hakuna meli yoyote itakayoweza kuwa mbadala wenye sifa na historia ya meli hii ya kale. Inabaki kuwa kiunganishi chenye uhai katika muda wa kipekee kwenye historia ya dunia.